Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumeamka tukiwa salama kama wanadamu, lakini tukiwa na changamoto ya moto ambao umetokea katika eneo hili la Mwangaza na kuathiri fremu zinazokadiriwa kufika 10 hadi 12 hivi. Lakini la pili, tunashukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na athari hizo, kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa. Lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana kwa mshtuko walioupata, na wamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba wako salama. Mwenyezi Mungu aliweka baraka kwenye jitihada zao, kwenye utafutaji wao, ikapatikana mitaji na usimamizi wa biashara, wakafikia walipofikia. Mradi wako hai, waendelee kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia tu waweze kurudi katika nafasi zao za kibiashara, waendelee na maisha yao. Lakini la pili, kama nilivyoongea, kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti hauerupts, haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa vile pelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa vya kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja huu ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 naambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto ulipokuwa na kudhibiti usiendelee kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajia. Walipokea taarifa wakaiassess, wamefika hapo kwa umuhimu wa kuongeza mitambo, nimesaidia sana kudhibiti hii hali. Lakini niwashukuru sana vijana wa sasa wa jeshi lenyewe. Unaweza kuwa na mitambo mizuri lakini ukashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto ikawepo. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa kujitoa, kwa kuriski maisha yao. Wao tunawapongeza sana na kuwataka waendelee. Ndio matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata vifaa vya kisasa, lakini pia wafanya kazi kwa kisasa chini ya Afande Rehema hapa. Nitakosea sana sikuwashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi na wengine wafanyabiashara, wengine tu wapita njia. Tena mmoja anambia alikuwa anakwenda kuoa, lakini akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunaupongeza sana na tuendelee. Kwa hivyo nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika maelezo niliyotoa awali, ya kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami tusipate athari otherwise kubwa? La kwanza, kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaita detectors. Ukitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kama kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia ukitoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura Na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Ukipiga simu tu bana, na frame yangu moja hapa kamoto kametokea, anayepokea anasema ni ka frame kamoja kuna kamoto, anakuja na magari 10 ya zimamoto, haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, imeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima uzito hiyo taarifa, watakuja na nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa hii taarifa fasaha na isiyokuwa na ushabiki kwamba watu ngapi wamekufa wameanguka na nini. Iseme taarifa katika uhalisia jinsi ilivyo. Lakini la tatu, hii ni mitaji, hizi ni biashara, hapa ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga haya, na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, nirudie kusema watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10 kwa baadhi, lakini tumeyakatia bima kubwa. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara akajenga milioni 130, haya majengo hayana bima. Nafikiri tunakosea sehemu katika namna ya kutafakari ya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya yakitokea, kwamba tuone umuhimu sana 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 wa kukata bima.